Yes, mambo vipi mwanafamilia na mfuatiliaji wa Bongo TZ? Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana na kuyazungumza yale masuala mbalimbali ya kimichezo. Kipi kimejili kunako timu mbalimbali za hapa nchini Tanzania na hata katika anga la kimataifa. Kikubwa naendelea kukushauri tuendelee kukua kupitia YouTube chaneli yetu ya Bongo TZ. Basi tafadhali tunakuomba subscribe, share, like, halafu uandike komenti juu ya hiki ambacho kinachoenda kuzungumza siku ya leo. Kama tunavyojua kwamba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, awali msimu ulivyokaanza walianza na golikipa Musa Pinpin Kamara, lakini kutokana na majeraha yaliyokampata na golini kubaki akina Habel. Habeli kaonekana hatoshi, lakini kwenye dirisha dogo lilipofika akaingia Kasali. Kasali alipokuja alianza vizuri, kuna mechi huwa anaamka anafanya vizuri, kuna mechi huwa anazungumza. Hivi sasa mashabiki wa Simba kila mechi inavyoendelea, uhakika wa wao ni mdogo sana, kwa sababu unakuta kila golikipa anaporudishiwa mpira Kasali huwa na makosa mengi sana, dribbling yake ni mbovu mguuni, kitu ambacho kinachopelekea presha kadri mchezo unavyozidi kuendelea. Ukiangalia kwenye mechi mbalimbali ambazo amecheza, bado mapungufu yake ni yale yale. Vile vile alifungwa magoli mengi ya kizembe, lakini pia ameweza kuisaidia klabu hiyo mpaka kufikia hapa ilivyokuwepo hivi sasa. Mashabiki wengi wanashinikiza kuelekea kwenye msimu mpya wa mwaka 2026 mwaka 2027 uongozi wa klabu ya Simba waweze kufanya maamuzi ya kumuondoa Kasali ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa taarifa nilizokuwa nazo kwamba klabu ya Simba cha kwanza haina mpango wa kuendelea na golikipa wake ambao walianza naye awali, hapa namzungumzia Musa Pinpin Kamara, lakini pia hata huyu Kasali wanamtafutia golikipa ambaye atakuja kuwa mshindani wake, na baada ya kukamilisha dili hilo moja kwa moja Kasali wataweza kuachana nayo. Kwa hiyo tusubiri msimu uishe, inawezekana wakabadilisha maamuzi uongozi wa Simba kwamba Kasali anaweza kuendelea kusalia, ila kwangu mimi kwa taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Kasali anatafutiwa mbadala wake kutokana na makosa aliyokuwa naye ya kujirudia jirudia, kama unavyoweza kutambua kwamba kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji ambayo ilifanyika kule jijini Mwanza, kuna goli alifungwa, ilikuwa goli la kizembe, goli nje ya 18, tena ni free kick mbali kweli kweli, ulipigwa mkwaju, ngoma himo. Kuna mechi sikumbuki kama ambayo ilifanyika pale KMC Complex, mchumo ulipigwa nje ya 18, ngoma himo. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo yanajirudia rudia kadri siku zinavyozidi kwenda. Nataka nijue kwako wewe, unafikiri golikipa Kasali ni sahihi kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba ama uongozi wa Simba wafanye maamuzi ya haraka kama ambavyo inazungumza, wamtafute golikipa ambaye atakuja kuwa sahihi kuelekea kwenye msimu mpya ambao golikipa huyo atakuja kuwa na maamuzi makali kama ya Musa Pinpin Kamara. Lakini pia unaweza kutuambia kwamba unafikiri kwa kipindi hiki ni wakati sahihi kwa klabu kama ya Simba kuachana na golikipa wake ama mlinda mlango wake Musa Pinpin Kamara, kwa sababu Musa Pinpin Kamara bado yupo Tanzania. Kwenye mechi nyingi sana za Simba Musa Pinpin Kamara anaonekana na anahudhuria kwenye kila tukio la Simba ambalo linaendelea. Hiyo kwa sababu gani? Kwamba yeye ana mkataba na Simba na bado mkataba wake na Simba haujamalizika, na isitoshe hawezi kucheza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye usajili wa Tanzania ama hapa Bongo unaruhusiwa wachezaji 12 pekee wa nje ndio wacheze katika kikosi husika, lakini Simba wamezidisha kwa sababu ukiangalia hata Bajaber naye hawezi kucheza. Hiko ndio kitu ambacho kimempelekea Simba kwenye dirisha dogo kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chao. Hivi sasa inaonekana kikosi hicho kufanya vizuri, lakini wachezaji wa nje wamezidi ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kitu ambacho kilichopelekea kupunguza usajili wa baadhi ya wachezaji kama akina hao Musa Pinpin Kamara ambaye ni golikipa ambaye alikuwa na maamuzi makubwa kwelikweli. Nataka uniambie nani bora kati ya Musa Pinpin Kamara na Kasali ambaye yeye pia anazungumzwa kwamba wakati wowote na muda wowote anaweza kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Bongo News, niendelee tu kushauri ama kusisitiza kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.